Enzi yako. Harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mchungaji wangu kiongozi pamoja na mama kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kuweza kusimama na kushiriki nanyi haya maneno siku ya Morning Glory. Na napenda pia nikualike wewe ambaye uko pamoja nami siku ya leo kwenye Morning Glory, pamoja na wale ambao kwamba wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Popote ulipo, huenda uko nyumbani kwako au uko kazini kwako, labda uko njiani, popote pale ulipo, ninakualika kwamba tuwe pamoja kwenye haya maneno ya Mungu ili kwamba tukajifunze wote. Tuko katika mwezi wa maombi, mwezi wa maombi, mwezi wa tisa ni mwezi wa maombi. Lakini leo tunalo somo lingine ambalo nimelipa kichwa, Roho i Radhi Lakini Mwili ni Dhaifu. Roho i Radhi Lakini Mwili ni Dhaifu. Na tutakwenda kusoma neno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo ile sura 26 mstari wa 41. Kabla hatujasoma, naomba nikamwombe Mungu kwa ajili ya maneno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana tuko mbele zako kwa ajili ya kusikia maneno. Baba, naomba ukabariki ile neno kwa kila mmoja mmoja ambaye Bwana analisikia ile neno. Baba, likafanyike msaada maishani mwake. Baba, likamjenge na kumwinua popote alipo Bwana, ukakutane naye. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, nami nikiomba na kushukuru, amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41, kama somo langu linavyosema, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Nitasoma katika jina la Yesu.
Mathayo 26:41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Haya ni maneno ya Mungu ambayo tunajifunza siku ya leo kwenye ibada yetu hii kwa ajili ya kuweza kusema na sisi kwenye maisha yetu, kwa ajili ya kuweza kutuimarisha. Na haya maneno Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaagiza, anawaambia kesheni muombe ili msije mkaingia katika majaribu. Huyu ni Mungu ambaye anaongea, ambaye anasema na hao watu kwa lengo la kutaka kuwasaidia ili kwamba maisha yao yaweze kuwa bora. Maana alijua maombi yatawasaidia, yatawainua, yatawajenga. Na tukisoma Mathayo 26 mstari wa 36 hadi wa 37, nitasoma katika jina la Yesu. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wanafunzi wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika. Naomba nirudie tena maneno. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwa hiyo ni agizo ambalo kwamba Yesu analitoa kwa ajili ya wanafunzi wake waweze kukesha, waweze kuomba pamoja na Yesu. Aliwaambia waombe pamoja na yeye kwa sababu alijua kuna kitu ambacho kiko mbele yake, na alitamani kwamba wote pamoja na wanafunzi wake waweze kuliombea hili jambo ambalo liko mbele yake. Aliona kuna nini ambacho kinatokea juu ya maisha yake. Wakati huo ndio ambao kwamba ulikuwa unaandaliwa mpango kwa ajili ya kuweza kuharibu maisha yake, kwa ajili ya kwenda kuuawa Yesu. Lakini yeye aliweza kuona kwamba kitu gani kitafanyika baadaye, na ndipo akaandaa pia na yeye mpango wa kuweza kuondoa ule mtego, wa kuweza kuondoa lile jaribu ambalo lilikuwa mbele yake. Lakini alitumia njia ya maombi ili kwamba kutegua, kuweza kuondoa ule mtego, kuondoa lile jaribu ambalo kwamba lilikuwa mbele yake wakati wa kuelekea msalabani, kwamba aliona hilo jaribu mbele yake. Na jinsi gani anaweza kashinda, kwamba ni kwa njia ya maombi. Anawita wanafunzi wake, anawaambia ketini hapa tuombe pamoja nami, ili kwamba tusiingie majaribuni, kwamba usije ukateswa. Kumbuka kwamba huyu ni Yesu ambaye kwamba alikuwa anaishi duniani, lakini bado aliweza kujaribiwa kama mwanadamu, aliweza kupitishwa mahali fulani kama mwanadamu, akatambua kwamba kuna majaribu, lakini jinsi gani ya kuwaondoa hayo majaribu ni kwa njia ya kuomba. Hawa wanafunzi wake ambao alikuwa nao aliwaelekeza pia na wao kwamba ili msiingie kwenye majaribu, kwamba ketini hapa na nyinyi muweze kuomba. Inawezekana pia na wao huenda Wakaingia kwenye majaribu ya kuweza kuuawa kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu, wanafanya kazi pamoja na Yesu. Kwa hiyo huenda pia na wao ingeweza kutokea pia wakakamatwa na kuuawa na kuweza kuteswa, kwa sababu walijua ni miongoni mwa wanafunzi wake, ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanaeneza habari njema za Yesu. Kwa hiyo wako maadui ambao walikuwa hawapendi, hawakutamani kwamba injili isonge mbele, hawakutamani kuona maisha yao yanakuwa mazuri. Kwa hiyo waliandaa utaratibu, mipango, waliandaa mitego, waliandaa njia mbalimbali, lengo kuwasaliti, lengo kuwapunguza kasi. Lakini bado Mungu aliwasaidia, wakasema ili tusiingie majaribuni, ketini hapa tuombe pamoja. Lakini pia tunamshukuru Mungu leo hii kwamba tumeandaliwa utaratibu ndani ya mwezi mzima, ndani ya siku 40, kwamba bado tuna wakati mpaka siku 43, bado kuna wakati wa mtu mmoja mmoja kupata nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kuomba kile ambacho unatamani, ili kwamba usiingie katika majaribu. Kama kuna mitego ambayo adui ameandaa kwa ajili ya maisha yako, kuna mitego ambayo ameandaa adui kwa ajili ya kazi yako, kuna mitego ambayo adui ameandaa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, lakini njia pekee ya kuitegua hiyo mitego ni kwa njia ya maombi. Kwa hiyo tunaye baba yetu ambaye naye ameona mbali, ameona kwamba haya maombi yana uwezo wa kutuondoa kwenye mitego ya shetani, yana uwezo wa kutuondoa kwenye mitego ya adui. Yale ambayo ulikuwa nayo yanakusumbua, yanakutesa, inawezekana ameyaona katika ulimwengu wa roho, ameyaona kwa njia hii kwamba wewe ukiingia kwenye maombi kwamba Bwana atafungua milango kazini kwako, kwenye watoto wako, kwenye biashara yako, atafungua milango kwa njia ya maombi ambayo tumeandaliwa ndani ya siku 40, ndani ya siku 43 na zaidi, kwamba bado ni mpango mzuri ambao umeandaliwa kwa ajili ya maisha yetu, kujiweka sawasawa kwenye mitego ya shetani, kujiondoa kwenye mitego ya ibilisi, ili kwamba na sisi tuweze kuwa salama. Yako ya mambo kadhaa ambayo tutakwenda kuiangalia kwenye haya maeneo. Jambo la kwanza ambayo tunajifunza ni kuepuka majaribu, kwamba maombi yanakusaidia kuweza kuepuka majaribu. Kwa hiyo tumesoma haya maneno katika Mathayo 26:41. Tumeona Yesu anaandaa utaratibu mzuri kwa ajili ya kujiondoa kwenye haya majaribu ambayo yalikuwa mbele yake. Anawatahadharisha wanafunzi wake kwamba jamani, ombeni, kuna shida mbele yetu, kuna tatizo mbele yangu, kwamba keti hapa uweze kuomba ili kwamba nisiingie kwenye majaribu. Usiingie na wewe kwenye majaribu, usiingie kwenye shida ya biashara yako, usiingie kwenye shida ya kukosa mme, ya kukosa mke, kwamba haya maombi yatafungua, haya maombi yataondoa majaribu ambayo ilikuwa unayaona katika maisha yako. Kwa hiyo ni mpango mzuri ambao tumeandaliwa mbele yetu kwa ajili ya kuweza kuweka sawa maisha yetu, kwamba tusonge mbele, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze watoto wetu, ili kwamba tuendelee mbele, tumuone Mungu katika maisha yetu kwa njia hii ya maombi, ambayo Yesu alikuwa ni mwanadamu, alikuwa ni Mungu, lakini bado alijaribiwa, bado aliona kwamba kuna majaribu mbele yake, lakini njia hii ni nzuri ya kumsaidia kuweza kuyaondoa hayo mambo katika maisha yake. Jambo la pili ambalo tunajifunza, nia ya Roho ni nini? Jambo la pili, nia ya Roho ni nini? Tukisoma Warumi ile sura ya 8, Warumi 8 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 6, nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana Wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hiyo tumeambiwa roho i radhi, kwa maana kwamba iko tayari kwa ajili ya kufanya mambo ya Mungu. Roho iko tayari kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kwenda kumgusa Mungu, kwenda kushirikiana na Mungu, kwenda kutengeneza maisha ambayo kwamba yatampendeza Mungu. Hiyo ndio nia ya roho. Lakini nia ya mwili ni uadui, kwamba ni kifo kwa ajili ya Mungu. Nia ya mwili unatamani uondoke duniani, unatamani urudi mahali pake, lakini roho inatamani uweze kufanikiwa, uweze kuwa na maisha mazuri, uweze kuwa na maisha bora, lakini mwili pia unatamani uweze kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mwili na roho vinapingana, vinavutana, ili kwamba kukupa nafasi ya kuweza kufanya uamuzi sahihi. Lakini roho ina uwezo wa kuushinda mwili. Haya maombi ambayo tumewekewa, tumeandaliwa kwamba ni maombi ambayo yanatengeneza maisha yetu, lakini hatuombi kwa sababu labda ni sheria. Tunaomba kwa sababu Mungu ametuagiza, kwamba Mungu ameona kwamba ni vyema tufanye hivyo ili kwamba tuendelee kuwa na mafanikio katika maisha yetu, tuendelee kumwona Mungu katika maisha yetu, tuendelee kumwona Mungu maeneo mbalimbali. Kama ni kanisani, tutamwona Mungu akifungua watu, akiponya, akileta baraka kwa kila mmoja mmoja, maana hilo ndio lengo lake. Na anasema kwamba nia ya roho ni uzima na amani. Kwa njia ya maombi tutaiona amani, tutaona watu watafunguliwa, tutaona watu wanapokea baraka kwa njia hii ya maombi, kwamba amani inapatikana kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, kazini, katika nchi, kwa sababu tumekubali kuomba, tumekubali kunyenyekea mbele za Mungu ili kwamba aweze kuonekana. Hilo ndio lengo, kusudi zuri sana la Mungu la kuweza kuboresha maisha yetu, la kuweza kutuona hii safari yetu hapa duniani kwamba inakaa sawasawa, inakaa vizuri, tunaishi kwa ushindi. Hao maadui ambao wanakuja kinyume na Mungu, maana adui kama anakuja kinyume na wewe, anakuja kinyume na Mungu. Lakini Mungu anatutengenezea njia za kuweza kushinda na adui zetu na kuweza kuwashinda. Hizi ndio silaha ambazo tunatumia sisi kama watu wa Mungu kwa ajili ya kuangusha ngome za shetani, kwa ajili ya kumshinda adui. Kwa njia ya maombi tunafanikiwa. Kwa njia ya maombi tunatoka kwenye biashara, tunatoka kwenye kazi, tunatoka kwenye mafanikio fulani, ili kwamba tuishi maisha ya ushindi. Haya maneno ambayo Mungu amekuletea, amesema na wewe popote pale ulipo, kwa njia hii ambayo unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, popote ulipo, kwamba bado Mungu ana kusudi jema na maisha yako, bado Mungu anatamani ufanikiwe zaidi ya vile ambavyo unajiona, zaidi ya pale ulipo. Anatamani uondoke sehemu hiyo uende sehemu nyingine zaidi, lakini kwa njia ya maombi utawashinda maadui zako, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda kumalizia ndugu yangu, haya maneno ambayo Mungu amesema na sisi siku ya leo, anatamani kwamba tuzidi kuwa washindi, anatamani tuwe na mafanikio maeneo mbalimbali, kwenye familia yetu, kazini kwetu, maeneo yote ambayo kwamba unatamani, bado Mungu naye pia anatamani kama unavyotamani wewe katika maisha yako. Lakini njia ipi ya kufanikisha zaidi? Hii anayosema na wewe ya maombi, kwamba kubali kuifuata Roho utafanikiwa. Maana mwili asema ni dhaifu, lakini ukikubali kuitii Roho Utafanikiwa, utashinda vita, utaingia mbinguni kwa ushindi, lakini kwa njia ya kukubali kuifuata roho. Maana sema kwamba mwili ni dhaifu, lakini roho i radhi, kwamba roho iko tayari kwa ajili ya kuomba. Huu mwili unatamani mengi, lakini bado Mungu anakupa njia nzuri ya kufanikiwa katika maisha yako. Ninaomba haya maneno yakabadilishe maisha yako. Haya njia ya maombi haya, Bwana akatende kitu juu ya maisha yako. Kile ambacho unatamani kupokea, kile ambacho kilikuwa ni kilio juu ya maisha yako, kwa njia ya maombi ambayo unakubali kuifuata, unakubali kufanya, umekubali kutii haya maneno ambayo yameletwa mbele zetu kwa njia ya maombi ya mwezi mzima, Baba akafanye kitu katika maisha yako, kwamba Mungu akatengeneze kile ambacho uko unahitaji, akakupe haja ya moyo wako. Kama ni kazi, Bwana akupatie. Kama ni biashara, akaiongeze. Kama ni cheo, akakuinue tena. Maana anasema kwamba roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana akajibu haja ya moyo wako kwa njia ya maombi. Ninaomba Bwana akafanye kitu, ukapokee katika jina la Yesu. Ninaomba nikaombe pamoja na wewe wakati huu, tukamshukuru Mungu haya maneno aliyosema nasi siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Baba kwa ajili ya wakati huu ambao tulikuwa mbele zako, kwa haya maneno ambayo umetuletea Bwana, kwa ajili ya kuimarisha maisha yetu Bwana, kwa njia ya maombi. Baba, ukaonekane kwa kila mmoja mmoja anayesikia maneno. Baba, ukatengeneze maisha yetu, ukatengeneze Bwana kila mmoja mmoja. Kama alikuwa na hitaji fulani, Baba akapokee sawa sana mapenzi yako, ukamjibu haja ya moyo wake Bwana, ukamjibu hitaji lake Baba, akapokee katika jina la Yesu. Ukasema naye Bwana, haja ya moyo wake ile akapokee katika jina la Yesu. Nami nikiomba na kushukuru, amen.